Wa TBC1, hii ni Jambo Tanzania awamu ya kwanza, nakukaribishe katika dondoo za magazeti yaliyotufikia hapa studioni kwa siku ya leo, na moja kwa moja bila kupoteza muda naanza na gazeti la Habari Leo. Ukurasa wake wa mbele lenyewe limepambwa na habari inayosema Padri Katoliki atiwa mbaroni kisa kiroba, ukurasa wa pili, habari hii ikipatikana kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari inayosema Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu asimamishwa. Ni Rais John Magufuli ametengua uteuzi wa na kumsimamisha kazi Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia Bunge Uledi Musa. Lakini kuna habari pia inayosema hakuna wa kuninyamazisha, ni kauli ya kwake mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ukurasa wa pili ikipatikana kwa undani habari hii. Katika gazeti hili la Habari Leo pia kuna habari inasema ni kunyoa au kusuka leo kesi ya TLS. Habari hizi zote zikipatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa mbele linaandika mwaka mmoja wa daa ya Makonda, vita dawa za kulevya kuongezewa kasi, afichua mbinu mpya kukwepa vipimo, asema hakuna wa kumnyamazisha. Ukurasa wa 10 ikipatikana habari hii kwa undani zaidi. Sir George Kahama kuzikwa leo. Ni mwili wa mwanasiasa mkongwe nchini Sir George Kahama unatarajiwa kuzikwa leo katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Siasa za iponza TLS kupoteza nguvu yake ya sheria, sasa kuwa NGO, wanachama kwa hiari, vyama vingine ruksa kuanza. Ukurasa wa 4 habari hii ikiandikwa kwa undani zaidi. Na hapa katika gazeti la Uhuru kuna habari picha ikimwonyesha Rais Dr. John Magufuli akiongoza kikao cha baraza la mawaziri katika ukumbi wa Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma hapo jana. Gazeti la Mtanzania lenyewe linaandika Makonda asema sitishwi, na kuna baadhi ya mafanikio yake ambayo yameorodheshwa hapa katika gazeti hili la Mtanzania. Ukinunua nakala yako utapata kuyasoma kwa undani zaidi. Lissu wasonga nusura wazichape mahakamani, linaandika pia gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele. Lakini pia kuna habari inasema katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu atumbuliwa. Habari hii pia ikiandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Majira lenyewe linaandika JPM aanza mageuzi kwa sekta ya elimu, amwaga vifaa vya maabara sekondari nchi nzima kusambazwa na JWTZ. Walimu masomo ya sayansi 3104 wamwagiwa ajira, wengine 43278 wasakwa. Ukurasa wa 4 ya habari hii ikiandikwa kwa undani zaidi. Mpina afurahia mafanikio ya muungano, ataka Watanzania waendelee kumwombea JPM pamoja na Shein. Ukurasa wa 4 pia habari hii ikiandikwa katika gazeti hili la Majira. Gazeti la Nipashe lenyewe linaandika Makonda ajitetea kuhusu Gwajima, Wema Sepetu, ukurasa wa pili undani wa habari hii. Lakini pia kuna habari inayosema Lowassa Mbowe waendeleza moto ni ule walioanzisha katika kanda ya Ziwa na Kati, ikiandikwa pia katika ukurasa wa pili kwa undani zaidi. Auawa akimkabili polisi kwa kisu, ukurasa wa 3 habari hii inapatikana ikiwa imepewa uzito katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Nipashe siku ya leo. Mwananchi lenyewe linaandika Dkt. Magufuli anavyohamisha mageuzi serikalini hadi CCM baada ya kuonyesha mwelekeo chanya serikalini, ahamishia uwajibikaji nidhamu CCM. Na kumejaribu kuchambuliwa hapa baadhi ya mageuzi ambayo ameyafanya katika serikali na chama pia, ikiwa ni pamoja na uwajibikaji pamoja na sera ya kubana matumizi. Bei ya nyanya sasa haishikiki, ukurasa wa 8 habari hii ikipatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inayosema Lissu wasonga nusura wazichape kortini, habari hii ikiandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Katika kurasa za michezo na burudani, tuyageuze magazeti haya kwa haraka haraka. Tuanze nalo gazeti la Habari Leo, lenyewe linaandika TRA yafunga ofisi za TFF, lakini pia kuna habari inayosema Yanga yapata dawa ya Zanaco. Nargis anzisha tovuti ya urembo, ukurasa wa 31, habari hii ikipatikana katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru kurasa zake za mwisho mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani linaandika Pluijm atupiwa vyombo nje, lakini pia kuna habari inayosema Yanga yaishika pabaya Zanaco. Gazeti la Mtanzania lenyewe linaandika TRA yapiga kufuli ofisi za TFF, lakini pia kuna habari inasema Yanga yapima fitna Lusaka. TFF imetutikisa kuchukua makocha wetu, ni kauli ya klabu ni klabu ya Mtibwa Sugar ikijaribu kusema kwamba shirikisho la soka nchini TFF limewatikisa kwa kuchukua makocha wao. Sina shaka huyu ni kocha mkuu wa Taifa Stars ambaye alichukuliwa kwa kutoka Mtibwa kwenda kinoa kikosi hicho. Gazeti la Majira lenyewe linaandika Yanga waivamia Zanaco, Azam FC waifuata mapema Mbabane Swallows, Mourinho hasira mwanzo mwisho.
Nunua nakala yako Majira utapata kwa undani habari hii. Gazeti la Nipashe lenyewe linaandika Yanga Azam tutaua, ngoma aachwa, Tambwe arejea mzigoni, aondoka na matumaini huku akielekeza hasira kwa Zanaco. TRA yapiga kufuli ofisi za TFF, inaandika pia gazeti la Nipashe. Ni habari ambayo imeandikwa na takriban magazeti yote kwa siku ya leo. Gazeti la Mwananchi lenyewe linaandika rekodi za ikaba Yanga Azam Afrika, lakini pia kuna habari nasema Zanzibar yaingia na kura 5 CAF. Ni hii leo mkutano mkuu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF nchini mjini Addis Ababa nchini Ethiopia, ambao utaamua aidha Zanzibar pewa wanachama wa kudumu katika shirikisho hilo ama la. Nimalizie na gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Gazeti la Bingwa lenyewe linaandika Yanga wapewa tuta Lusaka, lakini pia kuna habari nasema mastaa Arsenal kukosa mamilioni, Dortmund versus Bayern nusu fainali, ukurasa 23 habari hii ikiandikwa kwa undani zaidi. Ajibu Mavugo Mo Waigawa Arusha ni ukurasa wa pili, habari hii ikipatikana kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari nasema Obrey Chirwa apatiwa kizizi cha mabao. Hilo ni gazeti la Bingwa na ndio linatuhitimishia dondoo za magazeti kwa katika awamu ya kwanza hii ya Jambo Tanzania. Awamu ya pili ya dondoo magazeti ya kujia pale saa 1. Kana.